Majini ni mizimu ya ukoo wao ambayo wanataka awe mganga. Eh? Ni kweli? Ya. Tunachapa makofi kidogo kunitia moyo. Kwa nini umeacha sasa kuimba? Si ahadi zile za Mungu ziko vile vile. Uliacha.
By nature ni mwalimu. Yaani hivi ndivyo ambavyo ilibidi asome awe mwalimu. Lakini wachawi wameharibu kila kitu kwenye familia yenu pale. Na unaona saizi kwa anafundisha, ile hali ya kufundisha ndo maisha yake ambaye aliumbwa awe aje kuwa hivyo. Lakini sasa basi ameacha kusoma. Lakini ile hali ya ndani bado ya kufundisha bado ipo, kwa sababu ndo kipaji Mungu alimuumbia hicho, aje kuishi kwa sababu ya kuwa mwalimu huko mbele ya safari. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba ameshafungwa na ameshazuiliwa. Hauwezi ukawa mwalimu kama hujasoma, au si hana cheti. Sasa atamfundisha nani? Ndio anaishia kumfundisha nani? Mdogo wake,
Na hata Kiingereza mdogo wake alikuwa ajui. Nashangaa sasa hivi Kiingereza anakielewa vizuri kweli.
kwa sababu ya kufundishwa na huyu.
Anafundishwa na dada mtu. Lakini sasa yeye mwenyewe sasa kipindi kwa form 1 akiingia tu darasani, yaani hata mwalimu kama anaweza akamuuliza kitu na anamjibu vizuri tu kwa Kiingereza vizuri tu, lakini sasa anapofika nyumbani anabadilika. Afisa lolote utakalomwambia wewe anakuwa mkali.
Hapa sasa ninavyoongea anaanza yeye mwenyewe anaanza kushtuka. Yaani hapa anaanza kujua kweli kuna kitu anapoteza yeye mwenyewe, kwa sababu hakuwa yeye. Kwa sababu mimi nimemwangalia pale, nikaangalia, nikaona ni binti ambaye anaenda kupata ujauzito, mimba kwenye umri mdogo sana. Amekaa pale. Ndio maana nitaka nianze kuhubiri, nikasema hebu mlete. Niangalie jinsi gani naweza nikapambana mimi kwa neema ya Mungu aliyonipa, kuona kama naweza nikasababisha msaada kidogo kwenye maisha yake. Ibidi awe form 3, ameacha kila kitu, lakini anafundisha mdogo wake. Na ukiona mpaka tayari umeitwa mpaka umefika mbele, maana tayari Yesu ameshaona. Si ndio? Sababu haiwezekani, si watu wapo wengi. Ni nguvu za giza tu hapo zimemvaa. Zipo humu ndani. Zikitoka hapo labda anaweza akajaribu. Ndio wakati wengine tunasema muwaleteni watoto wenu kanisani, mnawaacha nyumbani. Yakija kutokea mambo magumu kama haya, ndio inakuwa changamoto kama hii hapa. Inua mikono yako. Beba kila kitu. Mlifunga hatima yake, mkatumia nyota yake. Mmefunga elimu ili asifikie ndoto zake. Binti mdogo mmeharibu maisha yake. Ninawafukuza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyo aliyewatuma, nendeni mkamnyonge mwenyewe saa hii ninapoongea hapa. Haya, kusanya na hesabu mpaka 3 na muwe mmemaliza kumshikilia. 1 2 3. Akae sawa kuanzia sasa. Muinue. Muinue huo mkono. Mbona ameolewa huyu binti jamani na majini? Ana pete mbili, ya kwanza ipo kidole cha mwisho, iko hapo cha mwisho kabisa hicho, na ya pili ipo kidole hiki kigumba afu kinachofuata. Kwenye ulimwengu wa roho na kuvua hizo mamlaka zote, na leo agano hilo pia nalo linabatilika kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kabisa. Toeka. Akae sawa na akombolewe kuanzia leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, msimamishe.